Angalia kuna miiba inapitia inasenya sana. Pole pole. Angalia tu. Huu ndio uwanja wa kanisa. Kimbia tu twende sahihi kufuata pole pole tu. Huu moyo ulikuwa umetawala, tuliuona umetawala. Tukaweka mtu anza kukata. Kata. Tukapatana naye kukata kuliangusha. Tukasema ule utoshi na matawi ongeza na mti nao ukate na walifanya tulishamlipa. Nilikuwa na wakifika lilindishwe likae kwenye mipaka wa kanisa na matawi yote hayo huku uje. Hiki ndio kiwanja kwa jumla. Ukiangalia mti ule uko ndani ya kiwanja chetu ule pale tulipita, tumesha kwenda tayari, tumerudi, tumekuja mpaka hiki ndio kiwanja.
Huu ni muujiza mkubwa. Alafu uzuri hapa tunaweza hata kupanua.
Inawezekana.
Sana si maeneo mengi hapa, kwa baadaye tunaweza hata kupanua kabisa.
Kufanya mambo mengine Basi kama mtu anataka tena mwingine mwenye uwanja ule na mwenye uwanja utayari kwa tamtafuta nitawasiliana nyinyi.
Aha. Aha.
Maana ng'ambo ile hata sekondari hamna.
Fiwe.
Amen.
Kama nilivyosema, leo tarehe 22 mwezi wa 7 2026. Kwa tumekuja ili kuzindua rasmi kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tunalizindua rasmi kanisa.
Amina.
Kwa hiyo mnapoabudu hapa mjue ni kanisa.
Amina.
Sio nyumbani kwa mzee Gadau.
Amina.
Ila nyumbani kwa mzee ndio kanisa limeanzia.
Amina.
Kuna wengine sasa unakwenda kusali kwa mzee. Ni kanisani. Yeye ni kiongozi.
Amina.
Na makanisa mengi yalianzia nyumbani. Tena kanisa la kwanza, makanisa yote yalikuwa ndani ya nyumba za watu. Ujenzi wa makanisa umekuja baadaye. Yote. Au kina Gayo, makanisa yalikuwa kwao. Na Filemoni, hata Lydia yule mama wa kule Filipi, kanisa lilianzia kwake. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tunataka tuweke wakfu sasa uwanja huu na kulizindua kanisa rasmi.
Amina.
Kwa Hiyo mnapoabudu muabudu kwa furaha sana.
Amen.
Muondoe wasiwasi wowote kuanzia leo.
Amina.
Na hofu yoyote iondoke.
Amina.
Ni kanisa kamili.
Amen.
Aniongoza popote kwa nguvu,
Nimwandame siku zote kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari.
Nitaongozwa,
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku Haleluya,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka. Katibu, karibu.
Baba yetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa wakati huu sasa katika eneo hili. Ratiba nzuri ya baraka ile tunaikabidhi mikononi mwako kwa usika wewe mwenyewe kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu naomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nimkaribishe Mchungaji Lelans ili tuletee baba tena kwa mara nyingine. Baba, karibu sana, Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuwe makini kusikiliza tena.
Amen.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni tukio kubwa sana,
Amen.
tukio la kuweka wakfu na kuzindua rasmi kanisa
Amen.
hapa Ruaha Mbuyuni.
Amen.
Na tutafurahi kwamba mko watu wa Mungu.
Amina.
Mahali pengine anaanza mtu mmoja, lakini tulilopolikuta hili jeshi tunaona ni jeshi kubwa.
Amen. Amina.
Mpaka Disemba tutakuwa na watu zaidi ya 50 hapa.
Amen.
Maana naelewa uwezo wa mzee Gadau na mke wake
Amen.
wa Injili na kuleta watu kwa Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba nisome neno la Mungu katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari kuanzia wa 20, kuanzia wa 15 hadi wa 20. Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, wakuacha kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amina. Amen. Amen.
Tuombe. Bwana Yesu Mwokozi mwema, naomba ukalibariki neno hili ambalo tunakwenda kulisikia katika kuzindua kanisa la Ruaha Mbuyuni. Wabariki watu wako, bariki mzee Gadau na familia yake, wabariki na watumishi wako wote waliohudhuria leo katika siku hii maalum ya kuzindua kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo aliye hai milele, amen.
Amen.
Nataka niongee kidogo kuhusu agizo kuu,
Amen.
agizo kuu la Yesu. Ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu ya agizo kuu.
Amen.
Sio kwamba hatuna kazi za kufanya, sio kwamba hatuwezi kufanya shughuli zingine. Hawa wazee hawa wameacha ofisi zao, wameweka pembeni kazi zao ili kutekeleza agizo. Kwa nini linaitwa agizo kuu? Linaitwa agizo kuu kwa sababu ni agizo linalotolewa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Limetolewa na mamlaka ya mwisho mbinguni, duniani na chini ya nchi.
Amen.
Ukuu wa jambo hutegemea linatoka wapi. Kwa hiyo agizo hili Yesu amelitoa baada ya kufufuka kwake, na linapatikana katika vitabu vyote vitano vile vikubwa vya Agano Jipya: Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi wa 20, na Marko sura ya 16 15 hadi 20, na Luka sura ya 24 45 hadi 49, na Yohana sura ya 20 21 hadi 23, na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Amen.
Yesu alisisitiza
Amen.
akasema, enendeni
Amina.
mkafanye nini? Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Na ili watu wafanyike wanafunzi, lazima kuwe na kituo.
Amen.
Huwezi kuwafanya wanafunzi watu wako barabarani.
Amen.
Huwezi kuwafanya wanafunzi watu wako leo yuko kule. Lazima kuwe na mahali ambapo watakaa, watatulia, watafundishwa.
Amen.
Na pia huwezi kuwaokota watu tu, wewe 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 wewe, haya uwe mwinjilisti leo uko barabarani, wewe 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 leo mtakuja muwe mwanakwaya. Haiwezekani.
Amen.
Kwa hiyo lazima kuwe na kituo, na hicho kituo ndicho kinaitwa nini? Kanisa. Kwa hiyo kanisa ndio mpango wa Mungu wa kutimizia agizo kuu.
Amen.
Tunasema kwamba anayelijenga kanisa ni Yesu mwenyewe, na msingi wa kanisa ni Yesu mwenyewe.
Amen. Amina.
Lakini analijenga kutumia nani? Anatumia watu waliomwamini, na hawa watu waliomwamini ndio wanaitwa nini?
Amen.
Kanisa. Kwa hiyo Yesu anatumia kanisa kujenga kanisa.
Amina.
Kumbe kazi ambayo Bwana Yesu anataka tuifanye ni kulijenga nini? Kanisa.
Kanisa.
Na kifaa anachokitumia ni nini? Kanisa. Kwa hiyo kumbe kanisa ndiyo kazi na kifaa ndiyo kanisa.
Amen.
Halafu Yesu ndiyo msingi na Yesu ndiyo mjenzi.
Amen.
Angalia haya mambo mawili.
Yesu mambo mawili, kanisa mambo mawili. Kanisa ndiyo kazi, tunajenga kanisa, na yeye akasema nitalijenga kanisa langu, lakini anatumia nani?
Amina. Kanisa.
Anatumia watu wake aliowaita wakakubali kufanyika kanisa. Kwa hiyo tunaposema tunazindua kanisa, hiki kiwanja sio kanisa. Ndio maana kiwanja kinaitwa kiwanja cha kanisa,
Kanisa.
chenyewe sio kanisa.
Amina.
Hata hili jengo sio kanisa, linaitwa jengo la kanisa.
Amen. Kanisa.
Tunajenga jengo gani? Tunajenga jengo la kanisa. Maana yake kanisa ni nani? Watu watakaolitumia kukutanika, ni jengo la kanisa. Na kwa sababu kanisa mwenye nalo ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Na hilo jengo lazima liwe la nani?
La Yesu.
La Yesu nalo.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo hiki kiwanja ni cha nani?
Cha Yesu.
Cha Yesu.
Amen.
Cha kwake, mali yake.
Amen.
Na ndio maana hata sisi tutakapoondoka bado kitabaki cha Yesu.
Amen.
Na litabaki kanisa.
Amen.
Wataendelea kuwepo watu wanaoitwa kanisa.
Amen.
Wataendeleza kazi, wakiondoka wanarithisha, wakiondoka wanarithisha mpaka Yesu arudi.
Amen.
Na hili agizo kuu lina mambo makuu yafuatayo. La kwanza anasema nendeni. Kwa hiyo ili kanisa lijengwe lazima wapatikane watu wa kufanya nini? Wa kwenda. Kwenda wapi? Kuwaendea wenye dhambi.
Amen.
Ndio maana tumekuja tunazunguka kutimiza kwenda.
Amen.
Kwani tungebaki tu huko Ludewa angeokoka?
Hapana.
Tungebaki tu huko kule Mfumbi wangeokoka?
Hapana.
Dodoma wangeokoka?
Hapana.
Ni lazima kufanya nini? Kwenda. Kwa hiyo na ninyi hapa tunazindua leo, kazi ya kwanza mwanze kufanya nini?
Kwenda.
Kwenda.
Amen.
Hapa Biblia inasema wakaenda wapi? Kote kote. Wakaenda wapi?
Kote.
Kote kote. Wakaenda wapi?
Kote kote.
Na ninyi muende wapi?
Kote kote.
Kote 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 kote, mpaka kwenye hizo bati, mpaka kwenye hiyo milima, kote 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 kote.
Amen.
Bila kwenda kanisa haliendi.
Amina.
Na aliyeanza kwenda ni nani? Yesu mwenyewe. Akatoka mbinguni. Angekaa tu mbinguni akasema na waokoa huko chini, nani angeokoka?
Hapana.
Ilibidi atoke aende wapi? Ulimwenguni.
Amina.
Aje mahali tulipo, aifanye kazi, kanisa lizaliwe.
Amen. Amina.
Lilipozaliwa, mamlaka hayo yote akalikabidhi nini? Kanisa liendeleze kazi.
Amina.
Lazima kwenda.
Amina.
Na tunapoenda hatuendi kutembea, hatuendi kutalii, hatuendi kuangalia milima. Kuna jambo tunatakiwa. Anasema mkahubiri. Kwa hiyo tunakwenda kuhubiri.
Amina.
Na neno kuhubiri lina maana kuwasilisha ujumbe wa Mungu kwa watu kupitia mtu.
Amina. Amen.
Kuhubiri ni kufanya nini?
Kuwasilisha ujumbe wa Mungu kwa watu kupitia Mtu.
Kupitia nani? Mtu gani?
Mimi.
Wewe ambaye ni nani? Kanisa. Yaani kuhubiri ni tofauti na kuhutubia.
Amina.
Anapofanya mwanasiasa kuhutubia hahubiri. Anapofundisha mwalimu darasani hahubiri.
Amina.
Anapofanya daktari kule kufundisha madaktari hahubiri.
Amina.
Kuhubiri ni neno peke yake, linamaanisha kuwasilisha ujumbe wa Mungu
Amina.
Amen.
Kwa watu.
Amina.
Kupitia nani?
Mimi. Kanisa.
Wewe kupitia. Kwa nini kupitia? Kwa sababu sio wa kwako ule ujumbe.
Amina.
Unatoka kule upitie kwako.
Amina.
Sasa kama Mungu anataka aseme na watu, na yeye anasema siwezi kusema nao mpaka apatikane mtu ambaye utapitia kwange kwa ujumbe.
Amina.
Na wewe ukishaokoka tayari ndio njia yenyewe ya Mungu kupitishia.
Amina.
Ukikaa hivi hivi ujumbe usipowafikia watu utakuwa salama?
Hapana.
Utakuwa salama?
Hapana.
Yaani wewe unapewa chakula, kijiji fulani kina njaa na watu wengine wamezimia, alafu unachukua chakula hicho unafungia kwenye store, unaweka na makomeo. Hebu niambie, aliyetoa hicho chakula akakupe upeleke, atakapotambua watu wanakufa kule na wewe unashangilia tu hapo haleluya, store imejaa chakula, atakufanya nini?
Atakuadhibu.
Sio kukuadhibu tu, atakuua.
Kabisa.
Ni adhabu mbaya. Kwa hiyo tunazindua kazi ya kwenda.
Amen.
Baada ya hapa mwende.
Amina.
Kila mmoja aende.
Amina.
Na kwenda ni nini? Kwenda ni kuchukua hatua ya makusudi.
Amen.
Ya kumwambia mtu habari za Yesu, kuanzia uliyekaa naye kwenye kiti kimoja.
Amen.
Maana kwenda wengine wanadhani ni kusafiri kilomita. Kumwendea mtu ni kumfikia kwa Injili.
Amen.
Nimekaa naye hivi kwenye gari, usipoangalia unasafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, hujamwambia. Huwa ngumu. Hamjawahi kuona? Hamjawahi?
Tumewahi.
Ehe, umesafiri na wangapi mkaishia kunywa maji tu njiani, ukaishia kumwambia tu karibu muhogo. Shida yake sio muhogo, shida yake ni kile ulicho nacho wewe ndani. Kwa nini mtu anashindwa? Hajaamua kwenda.
Amen.
Kwenda ni kuchukua juhudi za makusudi kumfikishia mtu habari njema, kuanzia uliye naye hapo kwenye kiti,
Amen. Amina. Amen.
kuanzia uliye naye jirani yako pale unayepakana nyumba, kuanzia uliye naye hapo nyumbani mnalala chumba kimoja, kama hajaokoka unamwambia nimeamriwa kwenda, kwa hiyo nataka kukufikia sasa na injili ya Yesu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo baada ya kuhubiri tumeambiwa tufanye nini? Tufundishe.
Tuwafundishe.
Kufundisha ni kufanya nini? Ni kuzichukua zile kweli zote ambazo Yesu amekupa na kuzihamishia kwa mtu mwingine.
Amen.
Unachukua kweli unahamisha. Mwalimu wa mahesabu wako watoto darasani, anahamisha anayoyajua kuhusu hesabu, anayahamishia kwa nani?
Wanafunzi.
Kwa watoto. Baadaye anawapa mtihani aone kama wameyapokea yote au hawajayapokea. Wanaofaulu mtihani anasema ninyi mmeyapokea yote, pigeni hatua nyingine.
Amina.
Wasiotaka kuelewa, rudi nyumbani mkafanye lolote mnaoona.
Amin.
Na wapole
Wapole wa kunena wasiwe kunyama,
hata leo,
hata leo wataka watakatifu wako,
nawe
nawe wauliza tena ni nani aliyeko
atakaye
atakaye nitume afundishe Vijana.
Yesu unatamalaki eneo hili Bwana kwa ajili ya kazi yako Bwana mwenyewe ukatamalaki, Yesu ukatamalaki, Mwokozi ukatamalaki, Kristo ukatamalaki, ukatamalaki. Uwanja huu wote sasa ni mali yako Bwana, hata huku kote tunateka mateka. Eneo hili lote Bwana likawe mali yako, eneo hili lote Bwana likawe mali yako Baba. Tunaivuta Kilosa yote Bwana, tunaivuta Morogoro yote Bwana, tunaivuta na Iringa yote. Kituo hiki Bwana Baba ikawe senta kubwa, ikawe senta isiyo ya kawaida, ikawe senta kubwa Bwana, ikawe senta Mwokozi, ikawe senta kubwa, ikawe senta mahali hapa Bwana, ili kufikia milima hii yote, ili kufikia maeneo hayo yote. Kuna watu wengi Bwana katika bonde la Ruaha ambao hawajawahi kusikia neno lako. Bwana Yesu Mwokozi mwema, ninasimama katika ardhi hii kutangaza ya kwamba wewe ndio mfalme wa hili bonde lote la Ruaha. Wewe ndio mfalme na Bwana wa wote hapa Bwana. Jina lako sasa likatukuzwe, jina lako sasa likainuliwe Bwana, kainue watu mahali hapa. Ninakuamini wewe Bwana, ni ardhi tupu. Na kuamini wewe Bwana kutenda muujiza, jengo lipatikane hapa, kutenda muujiza Baba, tenda muujiza, pesa zionekane, tenda muujiza, pesa zipatikane, jengo lijengwe lisimame hapa. Unao wengi tunaoweza kuwatumia Bwana katika uwanja huu, ili Bwana jengo likasimama. Bwana, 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 bonde hili lina maelfu ya watu. Wako wakulima wa vitunguu, wako wakulima wa nyanya, wako watu mbalimbali, wafugaji wa kila namna Baba, wako humu ndani, wa Masai, wa Iraq, wa Barabai, wa nani, Wasukuma na makabila mbalimbali ya wafugaji na wakulima Bwana, ambao hawajawahi kufikiwa hata siku moja, wanaangamia na kufa dhambini. Baba, nasimama katika viwanja hivi nikitangaza ya kwamba wakati umefika Tanzania ijue, wakati umefika bonde hili Bwana likakujue wewe. Leo tarehe 22 mwezi Bwana wa 7 2026 nimesimama katika uwanja huu ambao Mungu umetupa Baba, kwa neema yako uwanja huu Bwana umetenda muujiza, tumeununua na sasa Bwana tunahitaji kuanzia sasa Bwana ukatende muujiza, pesa zipatikane, kwa kuwa ulitupa pesa za kununua uwanja huu, utatupa na pesa za kujenga, utatupa na pesa za kujenga, utatupa na pesa za kujenga, ili Bwana bonde hili kuu lenye sifa kubwa, bonde la mto Ruaha likafikiwe. Mwokozi wangu na Baba yangu, nakushukuru kwa kuwa naona maelfu, naiona senta kubwa mahali hapa, naiona senta kubwa mahali hapa, naona eneo hili likifikiwa. Baba, Tanzania nakuhitaji wewe, Tanzania nakuhitaji wewe. Wangapi wamekufa katika bonde hili bila kusikia? Wangapi wamekufa Baba? Baba, naomba ukasimamishe vifo kwa kuleta injili yako, watu wakakuona Yesu. Nalilia bonde hili, Mungu wangu, najua unanisikia, najua unanisikia Bwana. Bwana, ulipasua bahari ya Shamu, ukapasua bonde hili Bwana. Bwana, uliangusha ngome za Yeriko, kaziangushe ngome zote zilizoshikilia bonde hili, mizimu yote iliyoshikilia bonde hili na ilani leo ikavunjika, nguvu zote za giza zikavunjika, na mamlaka iliyoshikilia watu wasielewe na ivunja hiyo mamlaka katika bonde hili. Bwana, simama mwenyewe. Ulisema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kalijenge kanisa lako katika bonde hili Bwana. Kutoka hapa Makanisa yakaenee katika vijiji na milima hii yote iliyojaa watu. Kutoka hapa Bwana wakazaliwe wainjilisti, kutoka hapa Bwana wakazaliwe wachungaji, kutoka hapa Bwana wakazaliwe watumishi. Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nakushukuru Yesu, nakushukuru, nakushukuru. Njoni hapa sasa. Nakushukuru. Sita, ninakuamini kabla ya mwaka huu kuisha, hapa jengo litakuwa limesimama na limekamilika. Maana wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi. Na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka ulionipa, na uweka wakfu uwanja huu rasmi kuwa mali yako wewe, kwa ajili ya nyumba ya ibada, kwa ajili ya watu kuokoka, watu kupona, watu kufunguliwa, watu Bwana kuandaliwa kwa kazi. Bonde hili lote lilojaa watu wa kila namna, Mungu likaione nuru na giza linahama kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Baba, nalizindua rasmi kanisa la Pentecostal Commitment Church Ruaha Mbuyuni leo sasa tarehe 22 mwezi wa 7 2026, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika utatu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai milele. Watu wote tuseme amen. Amen. Sasa ninatamka rasmi Pentecostal Commitment Church PCC, kanisa hili limeanza rasmi leo. Kwa hiyo hapa jisikie tuko kanisani. Amen. Hapa jisikie tuko kanisani. Amen. Shangilia, shangilia. Haleluya. Na ninyi ndio waanzilishi. Mungu amewapa heshima ya kuwa waasisi.
Amen.
Amen. Ninamwamini Mungu, jengo la hapa litajengwa kwa kasi. Mungu atakwenda kuleta pesa.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amina.